Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa AQ Online TV. Niko na dada Halima Shebuge, mshindi wa Stara Fashion mwaka 2018 na 2019 katika kategori tofauti. Lakini mimi sitaki kuzungumzia masuala hayo yote. Nataka kuzungumzia swala la stara kwa mtoto wa kike, yeye analizungumziaje yeye kama yeye. Naam, dada Halima, hivi swala la stara kwa mtoto wa kike, mtoto wa Kiislamu, wewe kwako wewe unalichukuliaje?
Stara ni neno pana.
Naam.
Kama leo hapa tulivyosikia pia kwenye kongamano hili wameelezea kwa undani.
Ndio.
Lakini stara kuna mavazi, muonekano, lakini stara pia ni mwenendo wa maisha yako.
Ndio.
Haiishii tu kwenye nguo, ni mwenendo wa maisha yako, jinsi unavyozungumza, stara kwenye afya yako, kustirika, umeona?
Ndio. Sasa.
Stara kwenye uchumi wako, katika kutafuta pesa, kila kitu.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu kipana.
Ndio.
Ya, sasa sijui unataka tuongelee wapi? Tuongelee kwenye mavazi?
Nataka nizungumze kwenye mavazi sasa kwa ujumla ya.
Okay. Stara ni kujistiri, of course, kwa mabinti wa Kiislamu, wanawake na wanaume pia tumeamrishwa kujistiri katika dini.
Ndio, ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kikubwa ni watu kufuata ile misingi ya dini ilivyotuamrisha, jinsi gani tunajipresent tukiwa mbele za watu, tukiwa majumbani kwetu, katika shughuli zetu, tunajistiri kwa namna gani katika kuvaa mavazi ambayo yale tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu, lakini kuacha vitu ambavyo tumekatazwa katika dini yetu na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. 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 Naam, naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo mimi hivyo ndo ninavyoiona stara.
Naam. Naam.
Stara ni kujistiri katika mavazi yako, muonekano wako, lakini pia mwenendo mzima wa maisha yako, kuishi katika misingi ya dini ambayo kwenye Qur'an tukufu ambao ndo mwongozo wetu imeelezewa, lakini pia kupitia hadithi na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mambo yote yaliyozungumziwa katika dini.
Tabia, kila maisha yako elekezwa. Sasa sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kwa hiyo ni kuishi katika ile misingi ambayo dini inatuelekeza tupite huku na tuache kule ambapo tumekatazwa. Kwangu mimi hiyo ndo stara
Naam, sasa tukiachana na swala la stara kwa hili ambalo limefanywa na taasisi ya wanafunzi TAMSIA, wewe kwako umelipokeaje kwa namna ambavyo wamefanya kuwawezesha watoto wa kike katika masuala mbalimbali?
ya Tamsia. Mimi nimelipokea vizuri kwamba ni initiative nzuri.
Ndio.
Kwanza lengo la event ya leo ni kuhamasisha uchangiaji kwa ajili ya kusaidia mabinti waliokopo mashuleni katika ngazi mbalimbali, kuanzia shule za msingi mpaka za sekondari.
Ndio.
Lakini pia katika huu mjumuiko leo hapa kuna nasaha, mada tofauti tofauti zimezungumziwa.
Ndio.
Watu wamezungumzia masuala ya nafasi ya mwanamke katika jamii, mwanamke kujitambua katika nafasi yako ulionayo kwenye dini, kwenye jamii yako unapoishi, kwenye familia yako. Lakini vile vile masuala ya afya kwa mwanamke, lakini vile vile swala zima la stara.
Afya kwa mwanamke.
Kwa hiyo mimi nimechukulia kama ni sehemu ya kutoa elimu, ya kutoa uhamasishaji katika kutenda mema yale Mwenyezi Mungu ambayo ameamrisha na kuacha yale ambayo Mwenyezi Mungu amekataza, lakini pia ni sehemu pia kuhamasisha, kuwasaidia wenzetu wengine ambao hawajiwezi katika mambo mbalimbali, masuala ya kiuchumi, masuala ya elimu. Kwa hiyo ni jambo ambalo nimelichukulia kwa uzito na ndio maana nimefanya jitihada, nimekuja na nimeshiriki. Nashukuru Mwenyezi Mungu pia kwa waandaaji kwa kuweza kuniona na kunialika.
Naam. Ulikuwa mmoja wa panelist pale.
Kwa hiyo
Na kitu gani ambacho ulizungumza?
nilizungumzia kuhusiana na stara ya nafsi katika kutendeana wema tunavyoishi kwenye jamii zetu.
Naam, naam. Ndio.
Unajua mtu anadhani kutenda wema ni kwa wale watu tu wako wa karibu, umeona, ambao labda una mahusiano nao, wengine unakuwa kama hauna impact nao sana, lakini kwenye kuwatendea watu mema ni watu wote wanaokuzunguka, watu wote unaokutana nao, wenye mchango kwenye maisha yako na wasiokuwa na mchango na maisha yako.
Sasa.
Tujitahidi watu wote tutendeane mema, na katika kuyafikia hayo kwanza tunatakiwa kujitambua, kujua majukumu yetu kama binadamu, kama Waislamu, kama wanawake katika jamii na kitu gani kinatarajiwa kutoka kwetu.
Naam.
Lakini vile vile kufanya ibada.
Naam.
Ibada inakufanya wewe uwe karibu na Mwenyezi Mungu, lakini inakusaidia pia kuepukana na mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza na kwenda kwenye yale Mwenyezi Mungu ambayo ameamrisha.
Naam, Mwenyezi Mungu kuepukana na mengine.
Yeah.
Shukran sana Dada Halima.
Asante.